Zangu.
Unafanya kazi gani? Ambayo unakuwa ushazimaliza.
Mimi nafanya kazi ya kukopesha.
Halo. Salama, na kazi kidogo dakika 10. Kwa hiyo nikitaka kukopa na mimi nakopa, sio? Si unakopesha bwana. Kwa hiyo
Tunakopesha lakini bado hatujakomaa sana, ndo kwanza ni kitaasisi kidogo dogo. Tumeshajisajili kila kitu, lakini bado haijakuwa stable.
kwani
Ili useme ndo lile likubwa.
kwa hiyo mpaka ikomee ndo nikopeshwe mimi.
Tunakopesha wadogo wadogo bado.
Lakini watu wanalipa kweli, maana changamoto za mikopo,
Kulipa mtu mpaka umfuatilie, usipomfuatilia halipi.
na kama kapata hasara unafanyaje?
Hasara ya
Yeye alichokopa labda anataka kufanya biashara afu akapata hasara,
analipa kidogo kidogo sasa. Yaani kukopa ni kulipa kidogo kidogo.
ndo hana sasa. Manake nimekopa labda 500,000 kwako, nimeenda kununua mahindi huko, soko limeharibika. Ningekuwa nazo ningekuja kukopa.
Sasa hapo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hello. Sawa, nivumilie kidogo sasa. Lakini nahisi biashara ya kukopa changamoto yake ni kwenye kulipa, kwa sababu unajua watu wengi wana. Kwa nini uliamua kufanya biashara ya kukopa?
Ya kukopesha. Yaani mimi naona ndio biashara kidogo ilikuwa inatija. Biashara zingine bado sijaziona, ila nikikaa sawa nataka nifungue biashara nyingine na hapa niwaache.
Oh. Lakini naona watu hata benki nasikia wanavurugana na wateja wao wakati mwingine mpaka anauza, anaenda kukamata mali anauza.
Sana.
Sasa
Unafilisi mpaka unachoka. Changamoto nyingi.
changamoto. Lakini biashara sasa hivi kuna biashara kweli?
Biashara ya kukopesha.
Yaani watu wanafanya biashara wanapata kama wanavyotarajia.
Sasa kupata inategemea kama yule mtu hana madeni mengi. Kama ana madeni mengi anafanikiwa, kama ana madeni mengi.
Nasikia kuna mkopo unaitwa kausha damu. Huo vipi?
Mwanzo tulianzaga na kausha damu, sasa hivi tumeanza kukopesha kwa kila wiki. Kausha damu sio nzuri sana.
Kausha damu inakuwa ni vipi hasa? Hebu nipe, nasikiaga tu kausha damu, hata wakubwa wanaozungumza
Sasa huyu anachukua kikundi cha Alhamisi. Na
kausha damu hiyo, hebu nipe falsafa yake hasa. Maana nisikia nazungumza sijui.
kausha damu si hela kila siku, mtu unakopa afu unalipa kila siku.
Hiyo kweli kausha damu.
Hiyo ndio kausha damu. Sasa hiyo serikali sasa hivi haitakiwi.
Serikali haitaki hiyo. Lakini kweli ngumu, kila siku unalipa sasa ina
Kila siku unalipa, ukichukua hela nyingi na hiyo hela inakuwa nyingi sasa kwenye kurejesha. Unalipa hela nyingi, sasa unapolipa hela nyingi unajikuta na wenyewe ubaki na kitu, na kuna siku biashara inakuwa ngumu.
Kwa kila siku inakuwa ngumu upate kile. Kausha damu ilibuniwa na nani?
Si nani alilipa jina hilo?
Kausha damu inakausha kwa kila siku, kwa biashara zenyewe hizi za sasa hivi,
Kila siku. Leo unapata, kesho unakosa.
kesho inakosa, leo hivi. Hii ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia?
Ya 8.
Siku ya 8. Mwili wako unatoa picha gani ya siku 8 ukizihesabu siku 8? Mwili unakupa.
Yaani hizi siku 8 kwanza naona kama nina mabadiliko. Nilikuwa unajua kuwashwa.
Nikasema nakuelekea nitakuwa chizi. Nawashwa mwili hatari. Yaani nikikaa hivi naona kama wadudu wananitembea mwilini.
Kwa kuwashwa.
Kwa kuwashwa, nikaenda hospitali. Hospitali moja St. Monica pale.
Mm.
Nikapima kila kitu, nikaambiwa hamna shida. Wakaniambia nipime damu, nikaambia najitambua. Kwamba nini? Kwamba HIV positive.
Mm.
Wakaniambia hiyo ndio inasababishwa na kuwashwa vile vidonge. Sasa kwa hiyo unafanyaje? Rudi kule unakochukulia dawa.
Mm.
Unakochukulia dawa waga napewa dawa za miezi sita sita.
Mm.
Nikaona hawa nao wanaanza kunichanganya, mimi hata sielewi. Nikakaa naona bado kuwashwa kunazidi, kuwashwa kunazidi.
Mm. Mm.
Mbona? Sasa nikaona matangazo yako yale, nayafuatilia, naangalia, nikasema ngoja siku nijaribu. Kabla sijajaribu nikaenda kwa mama Kigamboni nikamwambia mama nina moja mbili tatu. Najihisi kabisa nitakuja kuchanganyikiwa kutokana na huu mwasho na shani nikikaa hivi nawashwa mwili balaa. Mwili yaani unawashwa mpaka basi.
Mm.
Nikaenda nikamuelezea mama, mama akaniambia
Kuwashwa mpaka basi tafsiri yake nini? Hebu nielimishe hapo.
yaani unasikia kama wadudu wanavyotafuna vile. Kama mtu anakunyofoa kwenye mwili chwa.
Mm. Ndio kuwashwa mpaka basi.
Unajisikia kuwashwa sasa, unawashwa hapo, ukitoka hapo unawashwa hapo, ukitoka kuoga ndio unawashwa mpaka unawasha feni unawashwa. Ndio unakuja unakaa sawa sasa, na hata ukikaa sawa bado unawashwa. Nasema hii changamoto. Nilienda nikamwelezea mama Kigamboni, nilipomuelezea nikaja nikasema ngoja nije kwa nani? Kwa Dr. TR-MSIGWA kwanza nije nijaribu. Nikaja ile siku ndio nikakutafuta, nikaja nikafika. Kufika nikaja nikaangalia mazingira, nikaja nikamhadithia mama, nikasema ngoja nitarudi tena. Ndio nikarudi nikasema hebu kwanza nijaribu. Yaani nilikuwa nikipanda kitandani, silali kwanza nawashwa.
Mm.
Na hilo joto lililokuwa mwilini ni joto kubwa sana.
Mm.
Yaani ni joto lililopitiliza.
Mm.
Ulali mpaka saa 8 saa 9 ndo unajisikia sasa ndo unapolala.
Saa 8 saa 9.
Ndo unalala. Hapo ushatoka kuwashwa, joto umelisikia, yani mwili unakuwa unasikia joto, bana nikasema hii shida nini? Ukienda hospitali unaambiwa unaendelea vizuri tu. Sasa naendelea vizuri, mbona nawashwa? Unawashwa, mwili una joto hatari. Ya haya. Baki unatizama tu.
Hebu tazama kipimo chako kina mistari mingapi?
Kila mstari mmoja. Na yeye sikutokea. Nilikuwa nakunywa hiyo dawa kama maji asubuhi, sili chochote. Naamka na maji ya uvuguvugu.
Rudisha kipimo.
Naamka na maji ya uvuguvugu.
Mm.
Nakunywa, nakunywa, yani sili chochote mpaka saa, yani mimi nakunywa natulia. Sili mpaka mchana, sinaga ile ratiba ya kula ovyo.
Mm.
Mchana ndo nakula, nikimaliza kula mchana, lakini nikisha kunywa dawa na kunywa uji, namaliza nitakunywa hiyo dawa nyingine ndo natulia sasa.
Mm. Mm.
Kama kutulia natulia, nasubiria.
Unaanza kufuatilia madeni.
Ah, madeni sifuatilii, kuna vijana
Wao ndio wana
wanafuatilia, wanaambia sehemu fulani nenda hajatoa, sehemu fulani hajatoa. Wanafuatilia. Sehemu ngumu ndo tunanyanyuka wote.
wiki 8, wiki moja, siku 8. Mwasho ukoje?
Sasa hivi mwasho umepungua, hata usingizi unaopata. Unajua mtu unakuwa unataka tu usingizi ule mzuri.
Mm.
Nikasema hizi dawa zenyewe naziweka pembeni, sitaki hata kuziona. Ziko kwenye drawer huko, tupile huko. Sitaki hata kuziona. Nasubiri sasa ya mwezi wa 9 ndio siku yangu ya kwenda kliniki. Baki nikizinywa nawashwa. Usiku nakosa usingizi, nawashwa. Mpaka nikajiuliza shida nini? Nawashwa kweli kweli.
Mm. Haya bwana, mimi nimekutibu kwa siku 8.
Hapo yaani hata siamini kwanza.
Kesho unakuja kukopa, unafanya mkopo.
Kukopa. Nimekwambia taasisi yetu bado changa, haijakuwa ile ikakomaa.
Sasa umejua mimi nakuja kukopa shilingi ngapi? Sasa kaja kukopa kia.
Alafu dawa yangu ya uji nataka kuisha ile nini unga ule shilingi ngapi ule?
Ah, ule unga wanauza bei rahisi hapo 5,000 tu watakupa.
Ngoja nitaamua. Nikorogege uji ninywe niingie vizuri tu.
Mm.
Sasa nakupeleka kwenye kunywa mara moja kwa muda wa miezi 3. Kwa mimi na wewe
Na zile zitafika miezi 3 kweli?
tutakuja kuchukua.
Maana mimi napenda nikija kuchukua tena niwe na 280,000. Haina shida.
Miezi 3.
Hela sio shida.